Haya, mpe mic, nataka nijue bajeti ya mwaka huu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za Road Fund kwa mwaka huu kwa sababu zinashughulikiwa na wenzangu wa TARURA na bahati mbaya yupo, sikuweza kupata jibu la haraka Mheshimiwa.
Wewe si ndio mkurugenzi?
Ndio Mheshimiwa, lakini
Sasa mtu wa injinia wa TARURA asikueleze wewe ni kiasi gani ametenga kwa ajili ya barabara.
kwa Mheshimiwa Rais, fedha za barabara zilizokuwa zimetengwa si kwa ajili ya barabara ya lami, ni barabara ya periodic maintenance katika barabara nyingi hapa ambazo ni zaidi ya milioni 700 ambazo zimetengwa.
Periodic maintenance ya barabara zipi? Unajua ukitumia maneno ya periodic maintenance, spot improvement, routine maintenance, ninayajua. Wewe yompakia ya kueleweka hena ha. Ukishazungumza periodic maintenance, maana yake unataka kuwapoteza hawa. Ukizungumza juu ya spot improvement, unataka kuwapoteza hawa. Ukizungumza juu ya routine maintenance, unataka kuwapoteza hawa. Jibu swali langu. Bajeti ya fedha za barabara katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema ambazo zinatokana na mfuko wa barabara Road Fund, ambazo zingine zinaenda TANROADS, zingine zinaenda TARURA. Za TANROADS usijali nazo kwa sababu ni za barabara kuu na barabara za mkoa, trunk roads na regional roads ukitaka kwa Kiingereza. Barabara za wilaya, na wewe ni mkurugenzi na injinia wa TARURA yuko chini yako, hawezi akatengeneza barabara bila kupitishwa kwako. Ndio maana kuuliza ni kiasi gani za TARURA?
Fedha zilizotengwa za TARURA ni shilingi milioni 700 Mheshimiwa Rais.
Milioni 700.
Ndio.
Kwa nini sasa hamjatenga hata kilomita moja mkajenga kwa barabara ya lami?
Mheshimiwa Rais, niombe tu nikiri mbele yako kwamba kwa bajeti hii tutafikiria kuweza kutenga kwa ajili ya kutengeneza barabara.
Kwa nini ufikirie wewe? Anza tu moja kwa moja mpaka ukafikirie. Kafikirie ya mke wako, usifikirie ya barabara.
Mheshimiwa
Nataka mchague barabara moja muanze kuijenga, na kama fedha zitapungua nitamwambia katibu mkuu na waziri wa TAMISEMI waweze kuwaongeza, mtengeneze barabara.
Rais, nimelipokea.
Ufikiria hena abamno barefikiria abanyababo barefikiria barabara.
Mheshimiwa Rais, nimelipokea.
Kwa hiyo anza kupanga na uzijue fedha, inawezekana ni zaidi ya hizo,
Asante Mheshimiwa Rais.
inawezekana ni zaidi ya hizo. Nenyi msizungumze wala stendi. Haya yote yako kwenye halmashauri yenu. Budget ya the development project ni ngapi hapa? Ni bilioni ngapi?
Mheshimiwa Rais, bajeti nzima ya 2019/20 ni bilioni 1.6.
Ni uongo. Zile zinazotoka serikalini usitaje tu za hapa mnazokusanya ni bilioni ngapi?
Zinazotoka serikalini Mheshimiwa Rais ni bilioni 400.
Bilioni 400.
Milioni 400.
Ni uongo, haziwezi kafika huko. Jamani, wewe ni mkurugenzi, umesoma shule,
Ndio Rais. Ndio Mheshimiwa.
wewe unazijua. Mkuu wa wilaya wa hapa yupo? DC njoo hapa. Mmepanga kiasi gani fedha za halmashauri kwenye bajeti nzima iliyopitishwa mwaka huu au mwaka jana? Mheshimiwa DC,
Mheshimiwa Rais, asante sana na karibu Sengerema. Tulipanga kwenye bajeti mwaka uliopita bilioni 1 milioni 500.
nataka fedha za halmashauri nzima.
Hizo ndio za halmashauri nzima Mheshimiwa Rais.
Haiwezekani.
Za bajeti
Haiwezekani. Uongo. Hebu nipe hapa nipigie mkurugenzi hapa. Haiwezekani mwaka mzima halmashauri ya wilaya hii ikawa na bajeti ya bilioni 1. Nina uhakika 100%. Na zile zinazoletwa na serikali ni ngapi?
ni bilioni 29.
Ehe. Kwa hiyo jumla ni bilioni 30.
Nilikuwa nazungumzia za kwetu, ndio Mheshimiwa Rais.
Bilioni 30 ziko hapa. Sasa wananchi hawa msizungumze kwamba ni bilioni 1.
Nilikuwa nazungumzia Mheshimiwa Rais zile za kwetu za wananchi kwa maana ya own source.
Kwani zile bilioni 29 haziji kwenye miradi ya hapa?
Ndio nilikuwa nataka nifafanue Mheshimiwa Rais.
Sasa ninyi mnazungumza bilioni 1, mkurugenzi bilioni 1, na wewe ni bilioni 30 ziko hapa Sengerema. Sasa muwaulize mkurugenzi wenu, madiwani wenu, zimeenda kwenye miradi ipi?
Mna mbunge hapa, mna madiwani, hizo ndizo wananchi mnatakiwa mziulize. Nataka niwaeleze ukweli. Makusanyo yao yako chini, yako bilioni 1 point, lakini zinazotoka hazina na kuletwa hapa ni bilioni 29. Kwa hiyo ukijijumulisha wilaya ya Sengerema, halmashauri ya Sengerema ina bajeti ya bilioni 30 na ushe. Muulize zimefanya nini? Ndiyo kazi ya madiwani. Diwani anapokwenda kwenye vikao hivyo anatakiwa aerulize. Sasa nashangaa mpaka mkurugenzi hajui bajeti anazoletewa hapa. Ni aibu kweli, kwa sababu kazi ya mkurugenzi ni kutengeneza bajeti na kazi ya madiwani ni kuidiscuss ile bajeti na kupanga matumizi ya fedha hizo. Mara nyingi fedha zinazopangwa kwenye halmashauri hazitumiki, zinarudi hazina, na wananchi wakiwa wana shida. Huu uwanja anazungumza, wangeweza wakapanga pale magreda wakatengeneza uwanja. Vijibarabara mngeweza mkapanga katika bilioni hizo mkatengeneza barabara. Sasa mnapokuwa na viongozi ambao hawajui shida za wananchi, mkuendelea kushema tongo. Sengerema oye! Ninajua mmenielewa. Ninajua mmenielewa. Sasa Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi, muitishe kikao cha madiwani, mtoe ufafanuzi wa fedha zote zilizopangwa kwenye bajeti hii na muwaeleze wananchi hizi fedha sio za diwani, sio za mkurugenzi, sio za mwenyekiti wa kanseri, ni za Watanzania wanasengerema. Na nimemshangaa mkurugenzi anazungumza wamepangiwa bilioni 400. Bilioni 400 ni sawasawa na bilioni 30. Angalau namshukuru DC.